Shetani
The devil
asikunyime furaha
should not withhold your happiness
ambayo umepewa tayari.
that you already given.
Narudia.
I repeat.
Shetani asikunyime furaha ambayo tayari umepewa.
The devil cannot withhold your happiness that you already given.
Anaweza akakuletea mazingira yanayokunyima furaha
He might bring a circumstance that will not bring joy to you.
Lakini kumbuka, hatuongozwi na mazingira.
But remember, We're not led by circumstance.
Tunaongozwa na Roho wa Mungu,
We're led by the Spirit of God, by the Word of God, Through faith.
kwa neno la Mungu, kwa imani. Sema amen. Hatushindi kwa sababu ya mazingira.
We do not win because of circumstance.
Hatufanikiwi kwa sababu ya mazingira.
We don't prosper because of circumstance.
Tunashinda kwa imani.
We win by faith.
Imani ni zaidi ya mazingira.
Faith is more than circumstance.
Imani ni zaidi ya hali ya hewa.
Faith is more than weather.
Imani ni zaidi ya mazingira yanayokunyima furaha.
Faith is more than environment that withholds your happiness.
Wote sema imani ni zaidi ya mazingira yanayoninyima furaha.
Everybody say is more than circumstance
Sema tena.
that are withholding my joy.
Sema tena. Ona hapa.
See here, Jesus Christ, he told his disciples,
Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi, na tuvuke twende ng'ambo.
let us pass over to the other side.
Hakusema kuna maji, hakusema kuna upepo, hakusema mazingira ni mabaya.
He did not say there's water. He did not say there's wind. He did not say circumstances bad.
Mazingira, mazingira sio dira yako, sio kinachokuongoza.
Environment is not your direction. It's not that what led us is faith in the word of God.
Kinachotuongoza ni imani katika neno la Mungu.
Amen.
Mazingira yanaweza kukwambia huwezi kupita hapa,
Environment will tell you cannot pass here.
lakini imani ikisema unapita, mazingira lazima yanyoshe mikono upite.
But when faith is will pass,
Amen.
Environment will surrender for you to pass.
Na unapotoka hapa leo, utapita mahali ulikuwa huwezi kupita, utaingia mahali ulikuwa huwezi kuingia, utakutana na watu ulikuwa huwezi kukutana nao, utainuka mahali ulikuwa huwezi kuinuka.
As you leave here today, you'll pass in a place you could not pass. You'll enter in a place you could not enter. You'll meet a person you're not supposed to meet. You'll arise in a place you're not supposed to.
Kila mahali tumeishapewa ushindi
Everywhere. We're already given the victory
ambao mazingira yako yamechelewa.
that your environment has delayed.
Narudia.
I repeat.
Unaweza ukafikiri mazingira yamekuwahi.
You might think environment is ahead of you.
Hebu wote sema mazingira yamechelewa.
Mazingira
Hali ya hewa
The weather,
imechelewa.
it has delayed.
Ndio. Kila unachokiona, hata kama kinaonekana kimekuweza leo, leo utajua kilichelewa kumbe.
Everything you see, even if it looks like it has overcome you, but today you will know that it has delayed. Behold,
Kabla hakijakuwepo, neno lilikuwepo.
before it was there, the word was there.
Amen.
Kabla hakijaingia, neno lilishaingia.
Before it came, the word has already entered.
Kabla hakijakuja kwako, Yesu alishasema neno.
Before it came to you, Jesus has already spoken the word.